Jua wengi wenu hawajawahi kuwaona wachawi ama matukio ya kutisha live, na mmojawapo ni wewe hapo. Lakini Wild Zone Media tuko tayari kukuletea baadhi ya matukio ya kutisha yaliyofanikiwa kunaswa kwenye kamera kwa bahati mbaya. Unaweza kutazama matukio hayo ya kutisha mpaka mwisho. Kama uko tayari, jiandae. Mtumiaji mmoja wa Reddit aliposti video hii akasema kwamba CCTV kamera za hapo nyumbani kwao zilifanikiwa kunasa paka wa ajabu. Did you see? Kwenye video ile ukiangalia vizuri utamwona kulikuwa kuna paka ambaye alikuwa anapita nyuma ya nyumba ile, na paka huyo alikuwa ni mweusi sana. Na ndipo mwenye nyumba alipokuwa anatoka nje, alipowasha taa, paka yule akapotea katika mazingira ya kutatanisha. Tazama vizuri. Mtumiaji huyo wa Reddit alipoposti video hiyo, kuna baadhi ya watu wao walikomenti wakasema kwamba kweli kijana yule amefanikiwa kumnasa mchawi ambaye alijibadilisha kuwa paka na akapotea katika mazingira ya kutatanisha, na kuna wengine wao wakasema kwamba video hiyo imeeditiwa. Je, kwa upande wako unahisi imekuwaje? Vijana hawa wana YouTube channel yao inajulikana kwa jina Nav Paranormal. Vijana hawa wanajulikana kama wawindaji wa mizimu. Siku moja waliamua kwenda kutembelea katika jumba ambalo lililoachwa kwa muda mrefu, na inasemekana kwamba katika jumba hilo kuna mambo ya ajabu, na vijana hao wanatembea na kifaa ambacho kinaweza kubadilisha magnetic activities kuwa katika maneno. Observe.
Денис.
Что сказал?
Что? Я не слышал.
Как будто бы Денис.
Да, я здесь. Ты можешь с нами поговорить?
Зачем?
Мы хотим узнать, кто ты.
Слышал сейчас? Сейчас слышал? Ты здесь?
Да.
Ответь нам, кто ты?
Быть рядом.
Vijana wale walianza kusikia kama kuna mtu ambaye anatembea katika ngazi zile, lakini waliposhuka chini hakukuwa na mtu yeyote. Vijana wale wakaona wapotezee, waendelee kufanya uchunguzi wao na waendelee kufanya hiyo kazi yao. Waliposhuka chini wakakuta kulikuwa kuna viti ambavyo vilikuwa vimejipanga, lakini kilichotokea hawakujua.
Стулья так не стояли. Шум, наверное, такой.
Vijana Na wale walistuka sana baada ya kuona viti vile vinajisambaza vyenyewe bila mtu yeyote kuvigusa. Lakini mauzauza hayakuishia hapo, vijana wale wakazidi kusonga mbele.
Кого казнили? Тебя?
Vijana wale wakazidi kukutana na mauzauza ambayo yalikuwa hayana kikomo.
Надо уходить, блин.
Вырубаем.
Давай, давай, давай.
Vijana wale walipoona mambo yamekuwa mazito wakaamua kuondoka katika jumba hilo, lakini kutoka haikuwa rahisi kama walivyozani.
Не уходи, куда? Давай туда.
Vijana wale baada ya kuona milango yote imejiroki wakaona wapitie madirishani kwa sababu kulikuwa hakuna namna. Na vijana wale walifanikiwa kutoka salama katika jumba hilo. Walipofika nyumbani, walipoposti video ile, kuna baadhi ya watu wao walisema kwamba ni kweli video hiyo haijaeditiwa hata kidogo. Je, kwa upande wako unahisi video hiyo imeeditiwa ama ni reality? Kijana huyu anajulikana kama mwindaji wa mizimu. Siku moja aliamua kwenda kutembelea katika ngome ambayo iliachwa kwa muda mrefu. Alipofika katika ngome hiyo, and then this happened.
I'm gonna start heading towards the suicide area where people end their lives. See if I could probably get some stock footage from it or something. What the hell is that? Hold on. I saw something small there.
Kijana huyu alipofika katika kijumba hicho kidogo, alifanikiwa kumnasa mtu ambaye alikuwa anamchungulia na kisha akapotea ndani ya kijumba hicho, na ndipo kijana yule akaamua kwenda ndani ya kijumba hicho ili akamwangalia ni nani. Cha ajabu hakuweza kukuta mtu yeyote. Je, kwa upande wako unahisi kijana huyo alifanikiwa kurekodi mzimu ama ni jini ama ni kiumbe wa aina gani huyo? Maana kuna baadhi ya watu wao walisema kwamba kijana yule alifanikiwa kurekodi jini. Unaweza kutembelea katika akaunti yake ya YouTube ambayo inajulikana kwa jina la Franco TV. Kuna mtumiaji mmoja wa Reddit ambaye aliposti video hii akasema kwamba CCTV kamera za hapo nyumbani kwao zilifanikiwa kunasa kiumbe wa ajabu ambaye alikuwa anatoka katika nyumba ya jirani yao.
Did you see? Kiumbe huyu hajulikani, maana ukimwangalia vizuri unaweza kusema ni spider wakubwa, lakini pia ukimwangalia vizuri unaweza kusema ni mtu ambaye alikuwa anatembea kwa miguu na mikono, na ukimwangalia vizuri unaweza kusema ni mnyama mkubwa hivi. Je, kwa upande wako unahisi huyu ni kiumbe wa aina gani? Maana kwa upande wetu kwa bahati mbaya hatuna majibu ya swali hilo. Kuna kijana mmoja ambaye alifanikiwa kuposti video hii katika mtandao wa Reddit akasema kwamba siku hiyo alifanikiwa kunasa kiumbe wa ajabu. Umekiona kiumbe hicho? Kijana yule alipoposti video ile, kuna baadhi ya watu wao walisema kwamba video hiyo imeeditiwa na kuna wengine wao wakasema kwamba ni ya kweli, lakini kwa upande wetu sisi tunasema video hii imeeditiwa, maana video ya kweli inajulikana. Je, kwa upande wako unahisi ni video ya kweli ama imeeditiwa? Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Kama ndo mara kwanza yako kutembelea katika channel hii, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification pia na kushare na wana, ili siku nyingine tutakapoweka video zetu mpya basi usiweze kupitwa. Ulikuwa na mimi Kelvinsaid, tukutane katika video ijayo, na pia tunawatakia siku njema. Bye bye.